Sijui utauliza tu.
Tukipanda kwa hiyo one of the block utapata the punch ya hii ya
The journalists.
Wallahi sijui kama haki ya Mungu ndio maana pesa iko.
Kuingia mandhari ya ujenzi.
Mpaka naingia hapa. Picha kitu ya hii kazi sisi. Wafanya nini? Oh, wale waenda. Waenda ile mabanda ya kazi ya wewe. Kitu kwa mbali huwezi kupima focus. Wale wapeke. Hii resolution haiwezi fanywa na wanawake bwana.
It's a men affair. Mimi ndio nilikuwa nataka niulize, lakini nitauliza kama huko.
Na tumesikia bandari ya Lamu kuna wafanyikazi 13 wamepatikana na virusi vya corona, na mpaka sasa serikali kuu ama serikali ya kaunti ya Lamu bado hawajatenga kituo cha kuwahifadhi wagonjwa hawa ambao wameathirika na janga hili la ugonjwa wa corona. Watu bali wanaingia kwenye majumba, wanaishi na watu wengine na wanazidi kutangamana. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ya Kenya iweze kuleta kituo cha kuwahudumu wagonjwa wa COVID-19, na vile vile serikali ya kaunti ya Lamu pia iweze kufanya majukumu, kwa sababu watu hawa wanatangamana na sisi, wanakaa na sisi na pia wanaingia mahotelini kula na sisi. Kwa hivyo bila kuzingatia hali hii, huenda watu wote wakaathirika hapa katika kisiwa cha Lamu na Lamu County mzima kwa jumla.
Serikali ya Lamu haina udhibiti wowote katika Lamu yetu. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna chochote kinachofanywa, hakuna madawa, hakuna upimaji wa korona kisawasawa. Hakuna chochote katika Lamu, wala hatujaona, bali tunaumia tu. Hakuna msaada wowote ambao tumesaidiwa kuanzia korona ianze mpaka leo hii tunaumia. Hakuna msaada wowote katika kaunti yetu ya Lamu kuwa tumesaidiwa kwa upande wa korona.
No.
Tuseme kwa wakati huu sababu ya hizi visa vya corona, kama ya ile kuchukua tahadhari, kazi imepungua. Tumepunguza kazi katika ujenzi wa bandari ndio tuweze kushughulikia hii mambo ya magonjwa, sababu kazi inaweza endelea, lakini tuendelee hao watu ambao wanaweza kuwa positive waendelee kuambukiza wenzao. So ime slow down kidogo, ndio tunajaribu kuharakisha tuone kwamba kama tunaweza pima wafanyikazi wote hapa tuweze kujua nani yako positive, nani yako negative, ndio sikuje kuingia ugonjwa katika hii kambi yetu ya watu ya wenye wanajenga hii bandari. Tuko hapa leo katika hapa kwa bandari ya Lamu ambayo tunajenga kwa wakati huu. Ni mradi mkubwa kabisa wa serikali ya Kenya ambayo tuna uhakika kwamba utakuja kukamilika kwa ule muda uliokusudiwa na bajeti iliyokubaliwa. Tumekuja leo sababu hasa kumetokea visa kadhaa vya corona katika bandari hili kuhusiana na wafanyikazi wenye wako hapa ndani. So far zimechukuliwa sampuli 47, na kwa hizo 47 nikaa kumetoka zikiwa 13 ambazo ziko positive. Hiyo sio watu wachache na sio wengi sana.